Yes, mambo vipi? Hatimaye tamasha la Young Africa limemalizika na wamechezwa mchezo wa kirafiki Yanga na Bandari, na Yanga ameshinda goli 1-0. Tukianza kwenye maandalizi ya tamasha yalienda vizuri. Performance nzuri ya kina Zuchu, performance nzuri ya kina D-Voice, lakini uwanjani kidogo kulikuwa na kijiutata kutokana na performance ya Yanga ilionekana dhidi ya Bandari. Yanga walianza vizuri kwa pressure kubwa. Pressure ilikuwa kubwa na wakapata goli. Lakini baada toka kupata goli, Bandari wakatuliza akili na wakaanza kucheza mpira. Kiukweli Yanga walipitia wakati mgumu, kwa sababu Bandari walikuwa wanacheza mpira azifu wao ndio wapo nyumbani. Walikuwa wanafika kwa wakati, wanashambulia kwa wakati, wanakaba kwa wakati. Ikapelekea Yanga wachezaji wao muhimu wote kucheza, lakini bado hawakuweza kufungua safu ya ulinzi ya Bandari. Kwa sababu Bandari alikuwa anacheza, anakaba, anashambulia, anakaba, anashambulia. Pindi anapokosa mpira, anapokuwa hana mpira Bandari, alikuwa anarudi nyuma na anakaba tena kwa spidi kali. Yanga walishindwa creativity ya kuifungua Bandari na kupelekea kuwa na wakati mgumu sana Young Africa. Kiukweli tamasha ndani ya uwanja Yanga walikuwa na wakati mgumu kabisa, walikuwa na wakati mgumu sana. Jinsi gani wataifungua Bandari, jinsi gani watafungua nafasi ya kiungo ili watawale mchezo, walishindwa. Yaani walishindwa. Hivi nataka niseme tu, kocha wa Young Africa inabidi akae chini aitengeneze sana hii timu, kwa sababu michuano ni mingi safari hii. Kikosi kipana usipokuwa nacho utapata wakati mgumu kabisa, utapata wakati mgumu sana. Anatakiwa atengeneze kikosi imara, na vile vile tujue mfumo wake ni upi, ili Yanga tusipate shida kuijua kwamba Yanga anacheza vipi. Yaani leo walivyocheza dhidi ya Bandari sijaujua mfumo wa Yanga ni upi. Wanapiga counter attack, wanafanya, sijaujua. Sasa wanatakiwa watuoneshe kwamba mfumo halisia wa Young Africa ni huu. Romain Folz ana kazi kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga, tofauti na watu wanaofikiria. Hawa wachezaji wapya waliokuja, kila mtu anaamini ni wazuri. Sasa watakuwa hawaoneshi kiwango, Romain Folz inabidi ajibu maswali magumu kutoka kwa washabiki. Kwa nini hawaoneshi? Kama amekuja wachezaji ni bora, tatizo ni nani? Tatizo ni kocha. Kwa maana ana wakati mgumu sana Romain Folz wa kuonesha. Yaani ana wakati mgumu sana wa kuonesha. Inabidi akae na timu aisuke sana, lakini leo walicheza.